Mimi Riggy G, mtoto ya Mau Mau, nitakaa hapa mpaka Karish atangazwe kama mjumbe wa Mbeere North.
Na mimi niko hapa daily, every day mpaka tarehe 28 nitoke hapa.
One time. One time. One time. One time. One time. One time. One time.
Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi upande wa Mbeere North. Rigathi Gachagua anazidi kumkosesha usingizi Profesa Kithure Kindiki pamoja na timu ya mtazamaji wangu serikali ya William Samoei Arap Ruto. Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, anazidi kuwaonesha mtazamaji wangu Kithure Kindiki na timu yake vumbi upande wa Mbeere North, na nilikwambia kwamba uchaguzi ambao utafanyika tarehe 27 huu mwezi upande wa Mbeere North utakuwa ni uchaguzi ambao mtazamaji wangu utakuwa unaamua vile kura zitapigwa mwaka wa 2027, na ndio maana William Samoei Ruto amejaribu juu chini kuhakikisha kwamba atashinda Mbeere North, kwa sababu asiposhinda atakuwa anaamini kwamba Haoti alipoteza Mlima Kenya. Ni kweli alipoteza Mlima Kenya, so ni lazima ana make sure kwamba amewin uchaguzi wa Mbeere North. Lakini naye Rigathi Gachagua ameamua, mtazamaji wangu, kama ni mbaya iwe mbaya, ameamua kwamba atakaa pale mpaka siku ambayo kura zitapigwa, na ukweli wa mambo ground iko upande wa DCP na Gachagua.
Mimi najua mumeamua kuchagua Karish, ndio? Kasongo na Karida wanasema wataiba kura yenu. Mimi nimekuja kusaidia nyinyi kulinda kura ya watu ya Mumenje. Na mimi Riggy G, mtoto ya Mau Mau, nitakaa hapa mpaka Karish atangazwe kama mjumbe wa Mbeere North.
So huyo ni Rigathi Gachagua akisema kwamba ata make sure kwamba yuko pale mpaka siku ambayo kura zitapigwa, kwa sababu anajua kwamba kuna plani za kuiba kura. Lakini pia naye Kithure Kindiki ameingia jana pale, na pia yeye anasema kwamba atakaa pale hadi tarehe 28 kura zitangazwe.
Mimi nataka kuwaambia hao wanaume, mimi nimefika hapa Mbeere North leo Chicago, na mimi niko hapa daily, every day mpaka tarehe 28 nitoke hapa, na ninatoka hapa na Leonard Muthende nipeleke bunge. Sijui kama tumesikizana.
So mtazamaji wangu, hivyo ndio mambo yanazidi kuchemka tena zaidi upande wa Mbeere North. Hii ni uchaguzi ambao mtazamaji wangu itakuja kushape kura za mwaka 2027. Kama Kithure Kindiki na timu yake watashinda, basi William Ruto atakuwa na hope na matumaini kwamba huenda bado Mbeere North iko na yeye. Lakini mtazamaji wangu, itabidi wanatumia kila mbinu. Hata nimesikia kuna jamaa amesema kwamba, mtazamaji wangu, ama kuna mtu amesema kwamba hapo kunatumika milioni 5 kila siku ambazo zinapeanwa upande wa Mbeere North kuonga watu na kuwa.
Mbeere North constituency, there's never been a by-election in Kenya that is as expensive as what you're seeing in Mbeere North. Number one, the governor wa Embu anapigwa milioni ngapi every day? 2. CS wa public service hajawahi kaa kwa ofisi, anapigwa milioni ngapi every day? Candidate wa UDA anapigwa milioni ngapi every day? So that's 5 million shillings every day in a small constituency inaitwa Mbeere North. It's a small constituency. Number two, relief food inafaa kwenda Northeastern, Turkana, huko pale watu wanaumia. Yote imekuwa diverted, inapelekwa.
So hivyo ndio mambo yako kwa ground mtazamaji wangu. Na upande mwingine Rigathi Gachagua naye anatembea boma kwa baada ya nyingine akiendelea kuomba kura za Karish, mtazamaji wangu, Newton Karish, mtazamaji wangu. Na mtazamaji wangu, hata ukiangalia sasa hivi mtu ambaye anaonekana kabisa kabisa kwamba atawin huko Mbeere North bila shaka ni Newton Karish.
Hata ukiangalia hata hii huyu mtu mwingine akijaribu kusukumwa, hata asukumwe na pesa kiasi gani, watu wa Mbeere North wanamtaka Newton Karish, na ndio maana Rigathi Gachagua anasema kwamba atakamp pale a make sure kwamba hizo kura hazijaibiwa, kwa sababu kama hawatakamp pale basi wanaweza wakatafuta njia yote ku make sure kwamba unajua hizi kura za Mbeere North, mtazamaji wangu, nikwambie ukweli, yule ambaye atashinda pale, yule ambaye atashinda Mbeere North, mtazamaji wangu, atakuwa amefanikiwa kuconvince watu wengine wa Mlima Kenya kwamba kama ni William Ruto atakuwa na convince watu wa Mlima Kenya kwamba niko na kura Mlima Kenya. Kama ni Rigathi Gachagua atakuwa na convince watu wa Mlima Kenya kwamba bado Mlima Kenya mimi ndio kingpin. Ukumbuke vizuri kabisa, kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo ya politics, 2022 ama before 2022 kulikuwa na by election na William Samoei Ruto na UDA walichukua karibu zote, na hapo ndio Ruto alianza kujipima nguvu na akaona kwamba hapa ninawezana na Jubilee Party, hapa nitagonga Jubilee Party, na kweli 2022 akaja kuwagonga. So hapa mtazamaji wangu, yule ambaye atatangazwa mshindi atakuwa na impact kubwa sana 2027, ama itakuwa na impact kubwa sana na 2027. In fact hata upande wa Western Kenya ni lazima opposition washinde hiyo kiti ya Malaba, kwa sababu wasiposhinda basi itakuwa inamaanisha kwamba William Ruto bado ana control Western Kenya. Na ndio maana unaona akina Natembeya na kina Boni Khalwale wamekaa huko pia ku make sure kwamba opposition pia wamewin huko.
Ukabila, mapendeleo, UDA, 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 Ndakwa, Ndakwa, Ndakwa. Nyinyi mko chonjo.
So mtazamaji wangu, hivyo ndio mambo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mambo yanazidi kuwaka moto tena zaidi upande wa Mbeere North na upande wa Malaba. Hizo ndio sehemu ambazo nadhani kwamba opposition wanaangaliwa sana kama wataweza kunyakua hizo viti mbili. Mtazamaji wangu, nadhani kwamba haitakuwa rahisi kwa William Samoei Ruto kama North, na mtazamaji wangu naye Natembeya ashinde huko Malaba. Nadhani kwamba William Samoei Ruto atakuwa na stress sana, kwa sababu anajua kwamba hizo nafasi mbili ndio nafasi ambazo zinahitajika sana, kwa sababu kama hizo nafasi mbili atashindwa, basi itakuwa inamaanisha kwamba 2027 atakuwa na kibarua kigumu sana kuweza kuconvince Wakenya kwamba atapata kura Mlima Kenya na sehemu za Western Kenya, kwa sababu hiyo ndio zilikuwa ngome zake za kisiasa katika uchaguzi wa mwaka wa 2022. Mtazamaji wangu, ukiangalia Mlima Kenya na Western Kenya walichangia sana William Ruto kuweza kuingia kwa ofisi. Lakini hiyo ni maoni yangu tu, ningependa sana nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Mtazamaji wangu, unadhani kwamba nani ataibuka mshindi Mbeere North pamoja na Malaba? Mtazamaji wangu, niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiye mbali, nitarejea na mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Bye bye.